Chaguliwa kuwa mufti wa Jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi. Tunataka kujua programu zako ni zipi kwa taifa na jamii ya Kiislamu nchini Burundi.
Kwizina ry'Imana nyene impuhwe nyene imbabazi. Tulikuwa tunataka kama kiongozi mpya wa jamii ya Kiislamu, Mufti wa Burundi, insha Allah kwa uwezo wa Mungu, sawa na swali lenu, ni kwamba katika programu zetu kwanza ni kuwaweka Waislamu wote kuwa kitu kimoja, kwa sababu baada ya kuwa watu wametofautiana hawezi kuwa na maendeleo. Hilo ni la kwanza. La pili, kuna vitengo ambavyo ni muhimu kama vitengo vya afya, vitengo vya elimu, vitengo vya kuweza vya development, vya maendeleo ya nchi, kwa kutaka tuende kwa muono wa nchi ambao Mheshimiwa Rais wa nchi anatusisitiza kama Waislamu, kama jamii zote ambazo ziko nchini Burundi, tuweze kutengeneza nchi bora, nchi ya maendeleo katika mwaka wa 2040 kuwa tuwe tumeshafika kwenye maendeleo mwaka 2060. Mu ntumbero yo kugira ngo dushike ku migambi y'iterambere, nuko Abayisilamu twese hamwe tugiye hamwe tuzoba twiteze muri iyi myaka itanu tugiye kurongora canke guserukira umuryango w'Abayisilamu mu gihugu cyacu c'u Burundi, tuzoba duteye turi Abarundi canke turi umuryango wifashe mu 2040 nkuko tubisabwa n'igihugu cyacu c'u Burundi, biciye kuri nyene cubahiro mukuru w'igihugu cyacu ciza c'u Burundi, tukaba turi umuryango uteye imbere mu mwaka w'2060.
Na kiongozi, ni rasmi sasa, alhamdulillah, nuru nyingine imewaka katika nchi yetu ya Burundi na tayari tumekupata kiongozi wetu katika jamii yetu ya Kiislamu katika nchi ya Burundi. Neno moja kwa Waislamu wote jamii ya Burundi ambalo linatoka kwako kiongozi wetu, ili wawe na amani na utulivu na muono mkubwa wa maendeleo ya kuleta jamii yetu nafasi moja, ili tudumu katika Uislamu ambao Mwenyezi Mungu anautaka inshallah.
Kwa ufupi, Waislamu tulikuwa tuko kitu kimoja, na nafikiri mandhari ya hapa Markaz imeonyesha kwamba Waislamu tulikuwa tuko kitu kimoja kabla hata ya uchaguzi, tulikuwa tuko kitu kimoja. Hivi ni kwenda kuboresha huyo umoja kwa kutaka uweze kutufikisha kwenye nchi ambayo ina heshima katika mwaka wa 2040, nchi ambayo imeendelea katika mwaka wa 2060 inshallah taala. Jazakumullahu khairan.
Shukran.
Kwa jina ni Ntakirutimana Rajab, kiongozi wa Markaz Al-Hikma nchini Burundi, pia na Imam Mkuu Masjid Tauhid Cibitoke.
Naam, vizuri mashallah. Tayari nuru nyingine imewaka katika nchi ya Burundi na tayari tumempata mufti na kiongozi katika jamii yetu ya Kiislamu kwa Burundi. Neno lako la kwanza ambalo labda kwa dua au labda chochote kile ambacho unaweza ukatuma kwa mufti ili awe na nguvu katika majukumu yake inshallah itakuwa ni vyema zaidi.
Kwa kweli kitu cha kwanza nasema alhamdulillahi rabbil alamin, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ni hatua kubwa sana na ni mufti ambaye tunamfahamu, tunamtambua. Kwa kweli nilikuwa naye kwenye masomo mkoani Muyinga, nimesoma naye masomo ni ya dini pia na masomo ya kiserikali. Kwa kweli namwambia mabruk, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi kwa kweli.
Naam, vizuri mashallah. Kwa wale Waislamu ambao labda watakuwa hawana historia ya mufti wetu mpya ya Burundi, kwa uchache, kwa ufupi, unamzungumziaje mufti inshallah?
Kwa kweli labda kwa wale ambao hawamtambui, ni mtu ambaye tulikuwa naye, nimesoma naye masomo ya dini pia nimesoma naye masomo ya kizungu alhamdulillah rabbil alamin. Baada yake yeye kusoma masomo ni kizungu, ameenda kusoma University Jamia nchini Kenya, na kwa kweli amekuja na muono mkubwa sana, kiasi ambacho kwa kweli alikuwa ana ndoto ya kuendeleza jamii, na kipindi hicho tumeanzisha ni club ambayo inaitwa Association des Jeunes Musulmans do Muyinga, alikuwa kiongozi.
Naam, shukran sana, tunashukuru, tunakutakieni siku njema inshallah kwa Mwenyezi Mungu.
Shukran, barakallahu fikum.
Na mpenzi mtazamaji, tayari tumefikia tamati katika uchaguzi ambao ulifanyika siku hii ya leo tarehe 9 Jumamosi mwezi wa 11 mwaka 2024, na tunaye hapa kiongozi wetu.
Sheikh Jamali Saleh ambaye yeye ndio alikuwa mkuu au kiongozi wa kamati ya uchaguzi ambayo ilihusiana na uchaguzi siku ya leo kumpata mufti wetu mpya ambaye ni Sheikh Nayabagabo Salum kutoka katika mkoa wa Muyinga. Naam, Sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya mchakato mrefu safina limeweza kutua nanga hapa katika ukumbi huu wa Markaz na kumpokea kiongozi ili kuendelea katika msafara wa kuendeleza jamii yetu ya Kiislamu, kutafuta maendeleo katika jamii yetu ya Kiislamu. Palikuwa uzito gani kutokana na safina hili la kamati ya uchaguzi kufikia hadi siku ya leo? Palikuwa na uzito gani na wepesi gani na mafanikio umeyaona vipi kutokana na jukumu kubwa ambalo mmepewa na mufti ambaye amepita inshallah?
Mazito yalikuwa mengi, lakini ukitazama kile ambacho mnakifanya kuwa ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na inayo malipo kwa Allah, na malipo kwa Allah hayaji kwa kuteleza hivi, lazima pawe miba, pawe mashimo na hivyo hivyo. Hilo lilitufanya kuona kama yale mazito si lolote wala chochote, ni mepesi, lakini mazito yalikuwepo mengi tu. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona sakata limepita salama na Allah ametufikisha kwenye taufiki ya kumpata kiongozi.
Naam, shukrani sana. Waislamu labda wanatutazama, Waislamu labda wanapenda kufahamu zaidi. Ni tayari ni wewe kiongozi ulioendesha mkutano huyu au uchaguzi huyu mkuu na ulikuwa kiongozi katika kamati ya uchaguzi. Ni yapi ambayo Waislamu wanatakiwa kujifunza kutokana na uongozi? Ni yapi ambayo Waislamu wanatakiwa kujifunza kutokana na dini yetu ambayo inatuhusia kuheshimu viongozi na kuendeleza jamii yetu katika maendeleo yalikuwa bora?
Yale ambayo natakiwa kujifunza, mimi niseme wanaombwa kubadilika. Tuna kawaida akipita mtu kwenye nafasi kama hizi, basi tunamtizamisha macho na kusema acha tutazame, atamshinda, si ndio hayo hayo na hivyo. Hii ni tabia moja mbovu sana. Kumbe tutazame mipangilio ambayo anatuletea, yale mazuri tumsapoti, kila mmoja sawa na uwezo wake, na yale yasiyokwenda sawa tumnasihi. Sote kwa pamoja, pamoja na ikhlasi tunaweza enda na Mwenyezi Mungu akatufikisha kwenye matunda mazuri biidhnillah.
Naam, tunakushukuru sana shehe wetu na Allah kulipeni kheri kwa yale makubwa ambayo mmeweza kuyafanya hadi siku hii ya leo ya uchaguzi na kuweza kumpata mufti mpya. Allah kubarikini, Allah kupeni umri mrefu, muendelee kutumikia dini yake kwa huruma wake inshallah.
Amin. Mimi pia ninakushukuruni vyombo vya habari sawa na idadi yenu mlivyokuwa hapa. Kwa kweli mmeonyesha moyo na uzalendo mkubwa kiasi gani mnaipenda dini yenu. Unaona, mafunzo yanatuambia manjahaza ghazian faqad ghaza. Sio lazima mtu andae au aseme au hivyo, lakini sasa hivi wanatufata ulimwengu mzima, ni juhudi ambazo mwazifanya nyie. Kwa hiyo niseme kazi hizi Mungu afikie, aweke kwenye mzani wa mazuri yenu inshallah. Vyombo hivi Mwenyezi Mungu aviboreshe zaidi, muweze kufikia mbali kuliko hapa ambapo mpo leo inshallah.
Amin, amin. Tunashukuru sana.